Walokole hawatoi kafara, umasikini unawamaliza. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kuletwa kwako na mimi Richard Shio, The Rich Voice. Kafara ni nini? Kafara ni aina ya sadaka ya kumwaga damu iliyotumika sana katika nyakati za Agano la Kale. Iliitwa sadaka ya kuteketezwa kwa sababu maisha ya mnyama yaliteketezwa, na ishara ya kupokelewa ilikuwa ni kuunguza kafara hiyo, kuangalia moshi kama ulimwelekea Mungu. Je, kafara inafaa kutolewa na Mkristo? Kwa kifupi, neno kafara halina shida katika Agano Jipya kwa kuwa ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kutoa sadaka. Zaburi ya 57:7-8. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitashuhudia Israel, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Umuhimu wa kafara. Yesu Kristo alifanyika kafara kwa ajili yetu. Mungu hajatupa sisi kuokoka kabla hajamtoa Yesu Kristo kama kafara. Kafara inachukua matatizo yako yote na shida zote. Hivyo basi, kafara ndiyo inayobeba umasikini wako wote. Mambo ya Walawi 16:8-9. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamletea yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Watu wa Mungu waliokoka wengi wanakufa na umasikini wao ni kwa sababu hawana ufunuo sahihi dhidi ya hiki kinachosemwa kuwa ni kafara, yaani umuhimu wa kupanda na kuvuna, kwa sababu hawajafundishwa makanisani mwao. Maana injili ya mafanikio inaonekana kana kwamba ni shetani ndiye aliyeileta, wakati ni utukufu wa Mungu kwa watu wake ambao ni wanawe. Wakifanikiwa sana, sifa inamrudia yeye Mwenyezi Mungu. Sasa je, Biblia inaongea nini kuhusiana na kupanda na kuvuna mbegu? Maeneo mengi sana kwenye Biblia iliandikwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni ya familia za wakulima na wafugaji. Ni watu walikuwa wanafuga mifugo mingi sana. Ni watu ambao walikuwa pia wanakuza mazao mengi. Mifano mingi sana ya Yesu ilihusisha maisha ya ufugaji na kilimo. Hivyo sio jambo la kushangaza sana pale ambapo Biblia inajumuisha dondoo mbalimbali kuhusiana na kupanda na kuvuna. Na hapa tutaenda kuangalia kanuni baadhi kuhusiana na kupanda na kuvuna na umuhimu wake. Nabii Mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi ana methali yake inasema hivi: usipoelewa mifano ya duniani, ya mbinguni hauwezi kuielewa pia. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akifundisha kutumia mifano ya hapa hapa duniani. Tuangazie umuhimu wa kupanda mbegu. Jambo muhimu tunalotakiwa kulijua ama kulielewa ni kwamba huwa tunapanda mbegu kila siku maishani mwetu au kwenye maisha ya wengine. Tunapanda mbegu zetu kwa mwonekano, kwa hisia, kiroho na kiakili pia. Kila mbegu tunayoipanda inaleta mavuno au matokeo yanaweza kuwa mavuno mabaya au mazuri. Tunapofanya kitu kizuri kama vile kuwapa watu wengine zawadi, tunapanda mbegu ya baraka na ya furaha maishani mwao. Tunapoombea kwamba Mungu akutane na mahitaji yao au awasaidie katika maeneo magumu ambayo yanawasumbua, hapo maana yake tunapanda mbegu ya tumaini, huruma na neema. Tunapoitambua talanta, kipaji au karama ya mtu alionayo, maana yake tunapanda mbegu ya kumtia moyo na kumuinua. Hivyo kila mbegu ambayo tunaipanda itaanguka katika udongo wa moyo wa mmojawapo na itaotesha mizizi, itaanza kukua na kuchipuka na kuwa mmea na kuanza kuzaa matunda yanayotokana na kile tulichokipanda. Hivyo lazima kuwa makini sana katika upandwaji wa mbegu gani unapanda. Kupanda na kuvuna ni sheria ya ulimwengu wa asili. Kwenye siku ya tatu ya uumbaji, Bwana Mungu aliamuru ardhi iweze kuzalisha mimea hai, iweze kubeba mbegu na kuzaa. Mwanzo 1:12. Nchi ikatoa majani, Mti utoao mbegu kwa jinsi yake na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake. Kwa jinsi yake Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Hii mimea akapewa binadamu kwa ajili ya chakula. Tangu mwanzo kuumbwa kwa ulimwengu, mwanadamu amejua na kuelewa vizuri sana mchakato wa kupanda na kuvuna, na ameuingiza kwenye mtindo wake wa maisha mpaka hivi sasa tunapoongea. Mungu huwa anatumia sheria ya kupanda na kuvuna kuhifadhia baraka zake. Namna ya kuzifikia ili kupanuliwa kwa mipaka yako, lazima ukae kwenye kanuni anazozitumia Mungu, ndipo uone maongezeko. Baraka zile za jumla za kimungu huwa zinawajia wanadamu wote chini ya mbingu. Ndiyo maana Biblia inasema huwanyeshea mvua wote wema na wabaya, lakini kuna baraka maalum zilizohifadhiwa kwenye kanuni au sheria ya kupanda na kuvuna kwa ajili ya mtu atakayetumia hizi kanuni na sheria vyema za kupanda na kuvuna. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Wana wa Israel walikuwa na shukrani kuu kwa Mungu kama mojawapo kwa kutoa mazao yao ya kila mwanzo mazao yao. Kutoka 23:19. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Mambo ya Walawi 23:10. Nena na wana wa Israel waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Na Mungu aliwaonya wana wa Israel kwamba endapo watamuacha na kwenda kuabudu miungu mingine ya sanamu zao, hiyo kanuni ya nchi ya kupanda na kuvuna itakoma. Yaani kwamba kama wataisikiliza sauti ya Bwana Mungu wao anenapo au asemapo nao kupitia nabii wake aliyemuweka, basi matatizo ndipo yatakapoanzia. Mambo ya Walawi 26:16. Mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu watalia. Yeremia 12:13. Wamepanda ngano, lakini watavuna miiba. Wamejiumiza nafsi zao, lakini hawatakuwa na faida. Naam, tahayarini kwa ajili ya matunda yenu, kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Mika 6:15. Utapanda lakini hutavuna, utazikanyaga zeituni lakini hutajipaka mafuta, na hizo zabibu lakini hutakunywa divai. Kupanda na kuvuna ni kanuni inayoutawala sana ulimwengu wa roho. Ni zaidi ya kanuni za kilimo hiki tulichokizoea. Ni maisha yanayohusisha tendo la imani kuhusiana na kupanda na kuvuna. Wagalatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna matokeo ya asili katika matendo yetu. Ulimwengu unatenda kazi katika sheria ya asili ambayo ni sababisho na matokeo. Hakuna zaidi ya hapo. Kila mara tunapochagua kufanya kitendo fulani, pia tunakuwa tumechagua na matokeo ya hicho kitendo. Kupanda na kuvuna kunahitaji saburi, yaani uvumilivu. Hakuna kitu kizuri kinachokua kwa usiku mmoja tu. Mkulima lazima awe na uvumilivu ili aweze kuona matunda ya kazi yake. Wakorinto wa kwanza 3:6. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Sasa kwa sababu tumeingia kwenye kanuni ya sheria ya kupanda na kuvuna, lazima ujifunze namna gani ya kumtolea Mungu kafara zako za sadaka zako nzuri, ili aweze kukutana na mahitaji yako yote, kwa sababu ni kawaida ya sadaka kubeba matatizo yako kama vile mbuzi wa Azazeli. Maana Bwana Mungu amehifadhi baraka zake kwenye mfumo wa kupanda na kuvuna. Watu wanaweza kupindisha mifumo fulani katika maisha, lakini hawawezi kamwe kupindua kanuni za kupanda na kuvuna. Mara nyingi unaweza kwenda mahakamani ukakuta mtu asiyekuwa na haki akapewa haki na mwenye haki akanyang'anywa haki yake, akaitwa mtuhumiwa wa kesi. Hapo ni kanuni zinakuwa zimepindishwa. Lakini shuleni pia mnaweza kuwa mnasoma shule na ukawa unamfahamu mwanafunzi bora kabisa shuleni, anaongoza nafasi ya kwanza kwenye mitihani ya majaribio, Lakini kwenye mtihani wa taifa unakuja kuambiwa yule aliyekuwa anashika nafasi ya mwisho ndiye amefaulu, halafu yule aliyekuwa na akili sana darasani amefeli. Hapo pia unagundua kanuni zimepindishwa. Lakini unapokuja kwenye kanuni au sheria ya kupanda na kuvuna, lazima ufuate inavyotaka. Kama haujapanda, hautavuna chochote kile. Wakati wenzako wanapanda, wewe umelala, halafu wakati wa mavuno hauwezi ukasema, ngoja na mimi nipande mbegu zangu asubuhi, ili jioni wenzangu wanapovuna nitavuna pamoja nao. Hapo utakuwa unajaribu kupindisha kanuni za kilimo, jambo ambalo haliwezekaniki hata uwe ni mwana maombi unayetikisa paa la nyumba ukianza kuomba. Jambo muhimu ni anza kupanda mbegu zako sasa, yaani toa kafara ya sadaka zako sasa, ili Mungu akufungulie milango ya baraka zake. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kuletwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.